Cha kwanza anasema licensee ya mtu mwenye leseni shall be inspect, test and record information on the installation so to ensure it is safety. Wewe mwenye leseni, tuseme wewe ni fundi, leseni inawezekana hujapata, unaweza kaomba muda wote. Fundi wowote anaweza kupata leseni, hata kama ulisoma short course, sio lazima uwe na degree, sijui uwe na diploma, uwe na certificate. Hata ukienda kudini na short course tu unashauriwa upate leseni ya EWURA. Kwa hiyo mtu wowote, tuseme fundi wowote anatakiwa kwanza, cha kwanza afanye inspect na test na baadaye rekodi result zake. Installation yako umefanya wiring yako, cha kwanza lazima ufanye vipimo, ukague, alafu uandike rekodi ya hiyo test result. Ukiangalia kipengele cha pili, licensee in charge of the installation shall after completion of the installation work ensure that copy of installer drawing. Sasa hii TANESCO pia unaitumia, ushafanya installation yako, ushafanya test yako, unatakiwa utoe hiyo copy ya hiyo installer ili uweze kukabidhi ile kopi yako kwa mteja. Lakini kuna kipengele cha tatu wanasema licensee shall be upon the completion of an installation work issue a certificate to client in format prescribed. Sasa muona hapa, ushafanya kazi kwa mteja, sheria inakutaka umpe certificate mteja wako. Ikitokea tatizo, jengo limeungua, wewe ndio umehusika. Cha kwanza utaulizwa na certificate, mteja anaulizwa na certificate kutoka wapi? Nani? Kutoka kwa fundi. Alikupa certificate ya kazi yako? Ukisema hapana, sasa itakuwa tatizo liko juu yako. Lakini kulingana na hizi kipengele cha kwanza, pili, cha tatu, walitoa certificate. Hii ndio sample certificate ya EWURA, japo ina mapungufu. Tulituma baadhi ya comment, hizi certificate ni certificate zenye mapungufu, lakini kwa upande wako angalau uifahamu hii tu certificate ambayo itakuhitajika baadaye pale uisaini na uweza kugongesha muhuri. Certificate hii itakuelezea pale kuna customer, itamwangalia ile mteja, lakini pia itaangalia location ya hilo jengo, itaangalia labda kijiji au mji, mkoa, utaandika namba ya mteja inatakiwa iwepo. Sasa utaangalia hapa, tuangalie hizi test kama ni residential, commercial, industry. Maana kama ni makazi ya mtu na tiki, kama ni sehemu ya biashara unaweka sehemu ya biashara, kama ni kiwanda basi unatiki sehemu ya kiwanda. Lakini pia tuangalie kama vitu vyote sivyo nilikuwa specify. Ukiangalia installation work carried out new au extension au alteration, kuna wiring mpya, kuna ile umefanya extension au wiring ishatumika, unaenda kufanyia vipimo. Kwa hiyo unatakiwa utiki kulingana na sehemu ulienda kuifanyia hivyo. Lakini pia kuna type of power supply, kama ni single phase au ni three phase umemuingizia. Kwa hiyo kama ni three phase utateka three phase. Lakini kuna supply voltage, tuna voltage mbalimbali hapo utatiki kulingana na sehemu. Lakini pia unaangalia load ya mteja yako uliomfanyia hiyo installation. Baada hapo kuna electrode resistance test to test. Kwa hiyo unatakiwa to the earth, unatakiwa uangalie value ya earth resistance ya earth, ile electrode resistance ulioipima ina value kiasi gani. Ukipima unaijaza hapo. Baada hapo pia kuna earthing conductor used material. Material gani ya earth umetumia? Aluminium au umetumia copper? Kwa kama ni copper utatiki. Lakini pia kuna earthing conductor used. No, hiyo tarudia. Kuna earthing system tutakuja kuiona mbele. Tuna aina tatu za earthing. Hii itakuconsider kuna kitu kinaitwa earth fault loop impedance, tutaziona kuna T, T, TN, IT na TT. TN na mgawanyiko wa tatu: TNCS, TNC, TNCS, TN na TNSC. Tutaona ina maana gani hizi aina za earthing system. Lakini sisi Tanzania tunatumia TT system. Tunaona TT system ni aina gani ya earthing, unatakiwa kuzifahamu. Lakini baada ya hapo kuna kitu kinaitwa Insulation resistance wameka mega ohms. Unatakiwa upime zile saketi zako, umepata value gani ya insulation. Tutakuja kuiona kwenye maelezo yetu. Ndio kwa hapa line na neutral, line 2 na neutral, line 3 na neutral. Kwa hizi unapima line 1, line 2, line 2, line 3, baadaye unajaza. Kuna earth na neutral, line 1 na earth, kwa hiyo unajaza kama zilivyo. Lakini baada hapo type of main switch, circuit breaker, aina gani ya circuit breaker ulioiweka, RCD, RCCB au RCCB. Kwa hiyo utajaza location ya circuit breaker yako iko wapi. Kama ipo kwenye corridor unatakiwa ujaze. Number of pole ni 3 phase, single phase. 3 phase kama ni 4 au 3 pole utaandika, kama ni 2 pole utaandika. Current rating ya RCD yako utaiandika pamoja na voltage. Lakini baada hapo sasa una compile sasa hiyo certificate yako ambayo itakulazimu kule uweze comment kulingana na installation yako. Hii kitu naelezeni ndio kinatumika sasa hivi jamani. Nimeamua tu mkiweke tukumbushane, utapotoka hapa baadaye, najua TANESCO wakati tunaomba maombi ya kuingiziwa umeme utatakiwa uweke hii certificate. Kule Dar es Salaam washaanza, sijui huko nyinyi mnafanya hivyo, lakini inakuja. Baada hapo huko uta certify, utaandika namba ya license yako, jina lako ulilotumia na namba yako na signature na tarehe. Baadaye utagonga muhuri au utaacha hivyo hivyo, lakini unatakiwa ufahamu hivyo vitu. Tumeelewana?
Ndio.
Sasa kuna hii umejaza.